Korogwe vijijini. Sasa hili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimwambie mwenyekiti wangu. Mwenyekiti wangu utanikasirikia bure. Hii sio shule ya Korogwe. Hii ni shule ya mkoa. Yaani serikali ilitoa hela ikasema kila mkoa itakuwa na shule ya watoto wa kike. Sasa shule hii ina bilioni 3. Kila mkoa anatakiwa kuwa na shule moja kubwa, academy kubwa ya watoto wa kike. Sasa nilipokuja mimi nikakuta jambo hili halijaamuliwa na lilikuwa lina vikwazo vingi vingi. Mimi wakati huo mgeni, nilichofanya mimi nikazunguka Tanga nzima, nikakuta maeneo ambayo kusema kweli yanapendeza kujenga shule hii. Yako maeneo mawili, iko Kilindi na iko Handeni DC. Na sababu yake ni nini? Nilikuwa nataka kupeleka shule hii kwenye eneo ambalo lina ekari zaidi ya 100. Hakuna ugomvi wowote wa eneo, kwamba ukijenga shule ni academy, ni chuo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie sisi wachumi tuna jambo linaitwa demographics. Hapa tulipo tuko Tanzania milioni 60 leo. Ndani ya miaka 20 tutakuwa Tanzania milioni 100. Yaani huu uwekezaji wote ambao watu walikuwa wanaupigia kelele hapa leo, ndani ya miaka 5 tutakuwa hautoshelezi tena. Na mbunge wa Kilindi na wa Mkinga anajua. In 5 years hapa tunapata bottleneck tena ya watu wengine. Kwa hiyo tunataka tukijenga ma institution kama haya, unajenga academy la watoto wa kike. Jenga watoto ambao hata watoto 4,000 watakaa hapo. Yaani kuna mwaka sekondari itakuwa ina watoto 3,000. Na shule ile ni form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo waza eneo ambalo lina madarasa 40. Form 1, form 1 10, form 2 10, madarasa 60 eneo moja. Ukiwa na eneo la ekari 100, 200 linatosha. Kwa hiyo nikayakuta eneo haya maeneo mawili. Moja, nikitoka Handeni na kwenda Kilindi nikayakuta maeneo ya pale katikati. Nikasema hili eneo zuri kuweka shule ya sekondari, eneo ambalo liko karibu na barabara, hakuna shida za usafiri, lakini pia watoto wako salama. Korogwe wajanja wengi. Wewe fikiria unaweka vimwali pale kama Mkinga vile, lakini Korogwe wajanja zaidi. Lakini unaweka vimwali pale ni elfu 2,000 na barabarani utaweka kituo kikubwa cha mabasi. Nikasema niwapeleke sehemu ambayo wataconcentrate kusoma na wawe na eneo kubwa, wawe na maji, wawe na eneo la kuwekeza pasipo na masharti. Ekari 100. Kilindi wakasema watatoa. Mbunge wa Handeni DC akasema naye atazitoa. Lakini pale Makuyuni pana ekari 20. Na Makuyuni pale kuongeza eneo ni shida, na nyinyi mnajua Korogwe hamna ardhi. Hilo tu. Kwa hiyo nikasema ya nini tugombane wakati yote ni shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Tanga.